Zingine zaidi. There is more and more. Unafaa kuaccess mpaka uende siku moja ufanye masisi fulani isiendelee. Niĩ ndikĩrĩ mwega pastor, nĩ ndĩihũragia na Jesu. Niĩ thĩna ũngĩrĩ na ngumo nene. Niĩ thĩna ũngĩhingũrithĩtie ithandũkũ rĩa mũndũ tiga ndagiririo ndiũkie mũndũ ũcio. Ni kukatazwa, nilikatazwa kuvuvua mtu. Ni kukatazwa. Kuna wazee waliungana wakasema tuko na utoto. Huyo ndio utoto wa Kijehova. Ini nilikuwa nimeamua siziki. Na hiyo mtu hata alikuwa ameanza kutoa jasho na kutoa mavitu kwa masikio. Alikuwa already na anaandaliwa na Mungu kuamka ashangaze watu. Wazee wengine na wao. Wazee nimekwambia. Wakasema hapana, ndugu. Hii kanisa iko na roho ya kuvua hii kanisa mnaonaga hapa. Hii ndio sababu nasemaga badala ya kazi ngumu siniongee tu niseme haukufi haraka. Naongeaga hivyo sababu sitaki kazi hizo ngumu. Mama Domi, sitaki. Chaji kama hii iko na magurudumu, hii iko na vipawa. Ndio sababu nasemaga wewe usikufe haraka. Sababu ngoja nikwambie kabisa. Afadhali watu wakose kufa. Tondu kanitha ĩno ndũtingĩrekereria mũndũ raithi ũguo ũreciria atĩ kũ. Pastor, tukuga mbu gũkũ tũkĩgũthagũtha ithandũkũ rĩu. Naye setani wakati tulikuwa mahali tulikuwa, si unaona sasa alituogopa, sasa alituogopa. Ni juzi tu ametaka kutunyemelea lakini amechomeka mahali yako. Ngai na andũ marabutwo wĩra. Ndio hiyo roho ilikuwa inapitia kwa watu fulani ndio ikuje ituletee maaibu hapa. Na itome in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ukiona kanisa inakufwa sana, ati mwaka watu 5, mwaka watu 4. Corona ilikuja ikaua kanisa fulani watu wakakufa. Corona. Sasa unajua kuna watu waliuawa na corona. Corona karoho kalitoka na hapa, kanaingia kwa church, iko na mchungaji na mchungaji anaenda kusema ati ni Mungu amependa huyu hawa watu sana. Corona ilikuwa pepo, na ilikuwa roho mbaya. Na ilikuwa haifai kuona, haikuwa iwe mtu. Hapana. Lakini watu wakiambiwa kuna magurudumu, watu wanajua hii church. Hii church. Watu wameona hapa mtu alikuwa na wheelchair akiondokea wheelchair. Hiyo nguvu si mchezo ya Mungu. Mtu alikuja hapa na wheelchair na akaacha wheelchair na saa hii inaona anaendesha gari yake. Unadhani hiyo nguvu inaweza hiyo nguvu hata corona itaondoka tu. Hii ni shida ya kanisa nyingi hapa Kenya ni watu hupenda kukaa venye wanataka, hawataki mambo ya Mungu, hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kukemewa, hawataki kukua want, yani kukanywa. Sasa roho wa Mungu anakosa mahali, nakuta ya kwamba kila saa na dakika unakuta mtu amekufa na pombe, lakini kuna watu wanaenda kumsindikiza kaburini wakiimba wimbo neto konana iwado midajira atiri. Na wazee wenu hapo wako hawakujagi church. Hivi karibuni najua ya kwamba Jehova atawashika na mkono wake.
Amen.
Hawa sasa si wa jehanamu. Pana, wewe huwezi enda huko alafu mzee akose. Anafaa kuenda. Na haijalishi nini kinawazuiaga wakuje kwa Mungu. Wakati Kenya imefika mahali, hata Ishina imefika mahali lazima wazee wakuje church. Wanakujaga sikatai, lakini nataka hata wako wewe mwenye hakujaga. Kama wanakatazwa pombe na serikali, si sasa wakuje wakunywe roho wa Mungu na washuke hapa in the name of wakuje katika hili shina.
Jesus.
Na kwingine kuliko na kweli na roho, sababu Kenya ni kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona vipawa ni vya muhimu sana.
Amen.
Vipawa vinafanyaga mtu akae venye na hii church musi nimekuja kugundua watu wengine. Niko na tutoto twingi pastor. I have so many children. Ndio nimekwambia sio watu wote wana qualify kuwa na mambo makubwa. Angalia tutoto twenye ninauliza swali tunanijifichia hivyo. Mama Domi, ukienda ukute kwako kuna dalili watoto, kuna kitu wanafanya si kizuri kwa nyumba, alafu wakuone waanze kujificha jificha hivyo hivyo. Si lazima utajiuliza tu si nini kinafanya wajifiche. Eni, kuna venye katoto kanachaka kwa nyumba hivi uone, katoto hata kama ni nini kamekula kitu. Ni sukari kamegawa kakakula. Hata kanafanya hivi angalia. Nini? Najua tulikuwa tunaimba pesa ya wazazi wetu tukiwa wadogo primary hivyo. Unaona unakula kenye unakula. Alafu tunaenda wengine kwa unakuta maimamu hapo jioni. Unaenda unakuta mtu, mimi nilimwambia mara nyingi.
Hata wengine wamesema hivyo kwa wazazi. Aliiba 20 bob ama 10, akaenda akakula mandazi huko. Alafu anajipeleka tu kwa mama yake, anaenda akasema, na mama, ujue sio mimi niliiba pesa yako. Kweli. Akai mimi mama sio mimi niliiba. Wewe kwa mwanywe kiata kumau. Si ni akugoge tu. Eh? Ni sasa jaji nao ni wewe, niko na uwezo wa kuangalia tutoto twangu chache. Angalia. Niko na uwezo wa kuangalia tutoto twangu. Ah, wote ni watoto wangu. Niko na uwezo wa kuangalia. Na wewe venye amekaa chini yule na venye yako hajazoea hivyo, kwa hivyo huyu ni mgonjwa spiritually. Hii huyu nikisema asalimie mwenzake na nimekuja kama baba yake alimsalimia, amenuna tu. Hivyo huyu ni mtu mgonjwa spiritually na ni lazima nitafisi hiyo ugonjwa. Sasa watu wengine unakuta mzazi amekuwa mkali kiasi ati karenda kura gathi gwa tatawe. Rĩu tone gathi gwa tatawe nĩ ga tatawe.
Aca.
Rĩu he mũndũ mũcirika wa gũkũ ũngĩciria nĩndarora mũno athiĩ na ndaririkana no Wanjoro. Ĩgũthiĩ o rũrĩ. Basi. Nĩ ũngĩona ndigiri na bunda rũciĩ ũroti no baba arĩ wa. Arĩ wa harĩa. Na noyo ũrĩkĩrĩa cukuru fees yaku ũguo coka thukuru ĩ hĩndĩ ya Ngai yake acoke thaa ici ndũkamwĩre acoke reke ambe aikarage gwa tata ona thukuru ĩndĩkĩrĩ hinge. Njiguaga ciana imwe nĩcinũkagio thukuru yahingwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema namna gani watu wa Mungu tujue ya kwamba kuna Mungu mbinguni muweza wayo. Na ukiwa mtu wa Mungu mwema, tulia kwa Jehova. Angalia, tulia, tulia, kuwa wa nyumbani. Ukiwa wa nyumbani baraka ni nyingi. Kwanza mtu wa nyumbani akatazabu kula chochote kile. Akiingia kwa kabati anakuta mayai. Akiingia hoya anakuta smoki. Akiingia hoya anakuta sababu ni wa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Mtu wa nje ndio huzida akiombaomba. Anakuja anaogaoga gate. Simusaidie na foko jembe. Simunisaidie na hii. Pastor, mtu wa nyumbani anaamkaka anaona ile miwa imekomaa anakata. Hii ni mtu hivi hivi ataulizwa, we, nani alikata miwa hii? Mzazi akisikia ni mtoto wake anatuliaga. Lakini ati miwa tano haziko. Silienda wapi? Nani alio ataleta shida. Kwa hivyo ukiwa wa nyumbani na udwe udike ukamilike. Eni wa domino mwaka wimenyere ati tigũkũme hanini ũguo kora kanitha. Ninakukemea. Kazi yangu ni hiyo. Nikikukanya kitu utaki, nikikuuliza swali unataka kujificha muujizi ndakamenye. I don't know, I'm a father. Yusufu aliweza kuambia baba yake, wewe tuwarutire sivyo wewe. Na kama mzazi ukiona kondoo asifikiri vizuri utaamuka na utaongea. Bwana asifiwe. Na unapoongea siku kunakuwa kuzuri na kunakuwa kwema.
Amen.
Rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩguo gũthiaga thĩ, no hĩndĩ ĩmwe nĩũmenyaga Ngai kana gakwa rĩ, kumbe karĩ o grade 1 ndĩreciria ke form 4. Ngai ũguo no gakũrĩa tũrigũ tu na gatoero gĩtheri ca wũi. Sasa kama huwezi kula githeri na unajua githeri, ndio ndugu githeri. Githeri na ndoma na yams na chapu za brown. Hizo zinakulagwa na watu wazima, huwezi pea huyu vitu kama hizi. Vitu kama hizo. Hizo zinakulagwa na wanaume wenye wanataka mjengo, kazi gumu gumu, wenye wanaendaka, yani wenye ambao wanajua ni yani wazee wako na kazi wanafanya ya kuletea familia kitu jioni. Lakini katoto kama tule twangu, tuto ni twa kukula vitu tuzidi kukua. Haleluya. Kwa hivyo tuwe watu wazima, tukubali kufanya kama Jehova, tukubali kuundwa tuundike, na finally tutafurahi. Tutafurahia. Na nimetabiri hivi sababu kuna Mungu. Ili shina watu watakuja kwa wingi, ni sababu hapa kuna kisima ya Jehova na hapa kuna gurudumu, hapa kuna vipawa vya kufanyia Mungu kazi. Ukiona mtu hana watoto usimwambie angojee Mungu tena, mwambie akuje hapa abebe. Eli alikutana na Hana, akaenda Hana nyumbani akapata mtoto, mtu anaitwa Samueli. Haleluya. Ukiona mtu anasumbuliwa na kansa, sukari, pressure, mambo kama hayo, wengine separation, wengine divorce, waambie tu hapa kuna gurudumu za kurejeza mambo sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu karibu kukufa unafaa kumwambia kama mtu wa Mungu, ukuvi haraka wewe. Ukuvi ni sababu kuna kibali ndani yako unafaa kutumikia Mungu. Ukiona kijana na hapo nje na msichana, waambie nyinyi endeni kanisa mahali, mkae kwa Jehova mpaka wakati wa harusi uvi. Waambiwe kabisa hivyo. Dhambi ikemewe. Na ndiposa Mungu oneka.
Onekana.
Hivyo mbarikiwe sana na pia mtendee mambo ya ajabu.